Wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nataka tuiongelee. Mada hii inasumbua watu wengi sana. Je, kwa nini tunakuwa tunaishi kwa sababu ya mawazo ya watu wengine? Watu wengi sasa hivi wanakuwa wanaishi kwa sababu ya mawazo ya watu wengine. Mtu anapoamka, anapovaa, anavaa kwa sababu ya watu wengine wamuone, lakini sio kwa sababu yeye apendeze. Watu wengi wanakuwa wanachukua maamuzi ya vitu fulani sio kwa sababu ya utashi wao, bali ya watu wengine. Labda nikifanya hivi nitachekwa, labda nikifanya hivi nitaharibu, lakini sio kwa sababu ya moyo wao unataka afanye kile kitu. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie, lazima unapopiga hatua wala unapofanya kitu chochote usikilizie kwanza moyo wako, nafsi yako inahitaji kitu gani. Inafikia hatua mpaka madada zetu wanafikia kwamba pale anapotaka kutoka nje, anaenda anatafuta nguo, ile nguo anayotaka kuivaa sio kwa sababu yeye apendeze, bali watu watamwona namna gani. Hata makaka hivyo hivyo, anaingia kwa gharama ya kitu cha gharama kubwa, ili aweze watu wa nje wamuone jinsi alivyopendeza, lakini sio kwa sababu yeye anavyotaka. Na hiyo hali imesumbua watu wengi sana. Kwa nini tunakuwa tunaishi hivyo? Kwa nini watu wengi wanakosa uhuru? Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba ni lazima usikilizie moyo wako. Wewe ni wewe na yule ni yule, hamfanani wala mlinganishwi. Unapochukua maamuzi yako, usiwe mtu wa kusikia sana watu wengine. Ndiyo, unaweza ukapokea mawazo ya watu wengine, yakiwa mazuri unayatumia, na yale unayoona hayakufai unayaweka pembeni, lakini sikilizia moyo wako kwanza, unataka nini? Maana usije kufanya vitu ambao baadaye wewe ukafikiria kwamba ulitaka kufanya kitu ili wapendezeshe wenyewe, lakini ukaja kuharibu kabisa. Na kile kitu unachokifanya bila utashi wa moyo wako, mara mingi unaweza ikakupeleka wewe kwenda kuchukua maamuzi mabaya na yanaweza kuharibu kila kitu unachotaka kukifanya. Piga hatua ndugu yangu, sikilizia moyo wako, usiwe mtu wa kuishi kwa sababu ya kusikia mawazo ya watu wengine, maana mawazo ya watu wengine yanaweza yakakupotosha kabisa na ukaenda vibaya sana. Gawa mada hii na tuweze kujua kwa nini watu wengi sasa hivi wanaishi kwa sababu ya kusikilizia mawazo ya watu wengine. Ni kweli? Weka mawazo yako hapo, na kama sio kweli, nataka nisikie maoni yenu. Asante sana na Mungu atatubariki wote. Amena.